Coach, today's nil-nil draw means Azam FC have failed to score from open play in three consecutive matches. Let's talk about that lack of creativity.
Offensively, we need to progress and to find the good solution, especially with the new players. Because like maybe you know, offensively, we have some new players and they need to adapt in our football. If you see today, I try to change a little bit our organization, offensively, because like we played last season with two strikers sometimes. Some of them, they have difficulties to adapt about the organization because before with their team they played alone, like Sadoun, like Blanco, and it's a little bit difficult for them to adapt about when we play, how we played last season. It's why today we try to change a little bit our organization, but we need to continue, by the way, because sometimes we lack efficiency offensively, because we had some situation we lack efficiency, but it's the first game. It's the first game. Any team will win all games.
Yeah. So with this kind of performance and results, do you think Azam FC will be able to compete with the likes of Young Africans and Simba for the title?
It's one game, one game, one game on 30 game. If we need just to judge, like to say, we cannot play, we cannot win because we play like this, like this. It's the first game. We have 29 matches, and I'm sure one moment the same question, you ask the same question at the other coach.
Of course, it's too early, but big teams are always going for the wins.
You can be big teams. It's the football. It's the football. If each big team win all games, it's not the football. It's not the football because sometimes the other teams, they try also to play their chance well. I don't know how sometimes you analyze some situation, but one game, if we need to start to cry after one game, I don't understand which kind of football we talk.
Okay, let me wish you the best.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Yes, huyo ni coach Yusuf Dabo kwa upande wa Azam FC, na moja kati ya mambo ambayo nimezungumza naye ni kwa Azam FC kucheza mechi tatu mfululizo, mbili za Champions League na moja NBC Premier League pasina kufunga goli kwenye open play, kwenye mchezo wa wazi. Goli moja dhidi ya APR alikuwa ni kwenye mpira uliokufa, mpira wa mkwaju wa penalty. Amezungumza kuhusu baadhi ya maingizo mapya kwenye mstari wa mbele wa kushambulia, lakini kubwa pia nilimuuliza hapa kuhusu nafasi ya Azam FC kuchallenge ubingwa kwa matokeo ya kama haya, na amesema bado mechi zipo za kutosha na pengine Azam FC wanazipata njia za ushindi. Hamad Ali ni kocha wa JKT Tanzania ambaye ameongoza kwa kuchukua alama moja kwenye mchezo wao wa kwanza wa ligi kuu ya NBC. Coach, hongera kwa alama moja dhidi ya Azam FC kwanza, lakini pili nataka nifahamu ni kipi hasa ambacho kilipelekea timu yako kutokuwa hatari sana, ingawa mara nyingi mlifanikiwa kuvuka na kuingia kwenye robo tatu ya mwisho ya kushambulia, na nyinyi kufanikiwa kuwazuia ama kuwafanya Azam FC muda mwingi wasionekane kuwa hatari kwenye robo tatu yenu nyinyi ya kujilinda. Ni kipi hasa ambacho kilipunguza huo hatari kwa nyinyi kwenye mstari wa juu wa kushambulia?
Kwanza mimi niseme good kwa vijana, nipongeze management ya JKT, nipongeze staff kwa maana ya coach, goalkeeping coach, assistant coach, fitness coach, video analysis, wote na wapongeza kwa kazi nzuri ambayo tumefanya. I think kwenye team kuna kitu kizuri, kama kuna progress ya kutoka nyuma na kufika kwenye half ya opponent, I think ni kitu kizuri sana kwenye improvement. So kinabaki ni kitu ambacho cha kumalizia sasa, nini ambacho kinatakiwa kufanya kwa ile final, nini ambacho tunatakiwa tufanye.